Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Happy Tuesday ya mwezi wa pili tarehe 18 mwaka ni 2025. Karibu ili niweze kuwachanganulia na kuwafafanulia yale ambayo yametendeka. Kuna kitu ambacho kimekuwa kikiniuma kwa roho na jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wanazungumza ongea ikutoke, na mimi nimekwisha amua kwamba ni lazima niweze kuongea kwenye hii kanda iweze kunitoka kwa roho, kwa sababu tukiendelea hivi hatutaweza kupata maendeleo kama wananchi wa Kenya. Tukiendelea hivi hatutapata viongozi ambao watakuwa wanawajibika kazini, wanajua kitu ambacho wananchi ambao waliweza kumpigia kura walimtuma kwacho kwenda kukifanya bungeni. Ninasema nini wapenzi watazamaji? Tukiwa tumesalia na miezi michache, karibu miezi 16 hapo hivyo, ama mwaka mmoja tuweze kuingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, nimeweza kuona tabia za wabunge zimeanza kubadilika. Baadhi ya wao wameanza kubadilika. Kuna baadhi ya wabunge ambao walikuwa na kiburi, kuna baadhi ya wabunge ambao hawakuwa wanafanya kazi, kuna baadhi ya wabunge ambao walikuwa wanafikiri kwamba kazi yao waliweza kuchaguliwa kuenda kule bungeni kumsikiliza Rais Ruto na wala sio kumsikiliza mwananchi wa kawaida mwenye aliweza kuwapigia kura ama kumpigia kura. Nimeona wengine wao wameanza kubadilisha nyendo, na wengine wao ukiona wanabadilisha nyendo, hakuna maendeleo kwa ground. I'm speaking this to Mount Kenya people. Nimeona baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wakianza kuwapembeleza wananchi, haswa baada ya wabunge hawa kuona kwamba ground imeweza kubadilika. Baadhi ya wabunge ambao waliweza kuchangia kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, baadhi ya wabunge ambao waliweza kuchangia kupitisha mswada wa bajeti ambao wananchi waliweza kukataa, baadhi ya wabunge ambao wamekuwa wakimwabudu Rais Ruto, wanaona kwamba rais anafanya vibaya, wanaona rais anadanganya, wanaona rais ameweza kuchukua hatua mbaya, badala ya kumwambia kwamba hii hatua ambayo umeweza kuchukua rais si nzuri, wanamwambia kwamba songa mbele. Sasa hivi wameanza kusonga nyuma. Ninazungumza nini? Mbunge wa Laikipia East mwenye anaitwa Mwangi Kiunjuri ni miongoni mwa wabunge ambao wanaonekana kwamba wameanza kuwapembeleza wana Mlima Kenya wasije wakawatupa nje kwenye uchaguzi ujao. Ninazungumza nini? Mwangi Kiunjuri anasema kwamba Laikipia East Member of Parliament Mwangi Kiunjuri has urged Kenyans to be patient with President Ruto government as he implements his campaign pledges. Mwangi Kiunjuri aliweza kusema hivi, Dr. Ruto has failures, but we must also count benefits accrued within 3 years. Mwangi Kiunjuri anasema kwamba amekubali ndio rais yuko na mapungufu, mapungufu kama vile ya uongo, mapungufu kama vile ya kutumia hela za wananchi vibaya, mapungufu kama vile kuongeza ushuru, mapungufu kama vile kutumia asasi ama kutumia idara za usalama kuweza kuwanyamazisha wale ambao wanapingana na yeye kisiasa. Eti kwamba vile vile tuweze kukubali William Ruto amefanya kazi chini ya miaka 3. Let me ask you, William Ruto amefanya kazi? Kuna kazi ambayo President Ruto ameweza kuifanya within 3 years ambayo inaonekana kweli? Kwa sababu Kipindi kimoja niliweza kumsikiliza mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akizungumza kwamba kama unataka kujua kwamba serikali imeweza kufanya kazi, sio serikali peke yake ndiyo inajiuza, yani sio serikali peke yake ndiyo inatoka kuweza kuelezea wananchi, oh, tumeweza kufanya kitu fulani, tumeweza kufanya kitu fulani. Hapana, ile kazi ambayo wananchi ama ile kazi ambayo serikali imeweza kufanya itajitembeza yenyewe, itajitangaza yenyewe, itajiuza yenyewe kuelekea kwa wananchi. Kaoma kameweza kuniingilia kidogo. Mfano, wacha niweze kukupea mfano mzuri. Umaiona Ndindi Nyoro akiingia kwa televisheni akiwaambia wananchi, oh, sijui nimeweza kuunda shule, oh, sijui nimeweza kuweka shule fulani tiles, oh, sijui nimeweza kujenga shule fulani. Umaiona Ndindi Nyoro akiingia kwenye kituo cha redio ama kituo cha televisheni kuweza kujiuza? Hapana. Ndindi Nyoro kazi yake yenyewe inajiuza. Umaiona Babu Owino akienda kwenye televisheni akisema kwamba nimefanya kazi fulani, nimefanya kazi fulani? Kazi yake yenyewe Babu Owino inajiuza. We were expecting kazi ya President Ruto iweze kujiuza, iweze kujitembeza yenyewe, na wala sio wabunge kuweza kutuambia kwamba tuweze kuchanganua zile kazi ambazo Rais Ruto amefanya chini ya miaka mitatu. Kazi gani hizi ambazo rais amefanya? Je, Rais Ruto ameweza kuunda ajira kwa wananchi? Hapana. Jana nilisoma gazeti likisema kwamba zaidi ya kampuni 100 tena mwezi huu wa pili zitafungwa katika taifa letu la Kenya. Kipindi ambapo kampuni hizi 100 zitafungwa, si wananchi ndio wataenda kupoteza ajira? Zitafungwa na serikali, wananchi ndio wataenda kupoteza ajira. Wananchi walikuwa wanategemea kuweza kupata mkate wa kila siku kutoka kwa hizo kampuni, kutoka kwa kazi ambazo walikuwa wanafanya kwa hizo kampuni. Hizi kampuni zimeweza kufunga kwa sababu number 1, high taxation. Number 2, hakuna mazingira bora ya kufanyia kazi. Mazingira bora hamna. Mazingira ambayo wako nayo ni kuongezewa ushuru hapa na pale, kunyanyaswa hapa na pale, mpaka ameweza kuamua kufunga. Kazi gani ambayo rais ameweza kufanya jamani? Kubomolea watu manyumba jijini Nairobi, na kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba hata bomoa. Kuleta mfumo wa elimu ya vyuo vikuu band 1, band 2, band 3, band 4, mfumo ambao umeweza kufanya baadhi ya wanafunzi first years and second years hawajarudi shuleni kwa sababu wanaitishwa zaidi ya 50,000 kuweza kulipa kama karo per semester. Mimi na wewe tunajua kwamba Rais Ruto hajaweza kufanya kazi. So haya maneno ambayo Mwangi Kiunjuri anasema eti kwamba tuweze kukubali kazi ambayo Rais Ruto amefanya within 3 years. Okay, tunaweza tukakubali kwamba rais amefanya kazi ambayo ameweza kufanya. Number 1, ameweza kuwatuma maafisa wa polisi kuwatishia wananchi ambao wanampinga William Ruto. Number 2, kazi ambazo Rais Ruto ameweza kufanya ni kuleta political class. Wale ambao hawakukuwa na kazi amewaleta ndani ya kazi, amewaleta ndani ya serikali. Ameleta akina Mwangi Kiunjuri, yani ameleta akina Mutahi Kagwe, ameleta akina yule mbunge wa yule aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru ambaye sasa hivi ni waziri wa biashara. Hiyo ndio kazi ambayo William Ruto amefanya, lakini vijana hawana kazi hapa. Mbona baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wameanza kubadilisha misimamo yao ile ambayo walikuwa wanasema, oh, Ruto atampige kelele, msipige, atarudi mamlakani. Number one, it is because hawa wabunge wameweza kugundua kwamba Wakiendelea kumsifia William Ruto eti kwamba amefanya kazi, amefanya kazi, amefanya kazi, 2027 watanyolewa. Kwa hivyo basi lazima waweze kukubali kwamba William Ruto yuko na mapungufu yake. William Ruto yuko na failures zake. Number 2 ni vile ambavyo wameweza kuona wana Mlima Kenya wameweza kuhama kutoka kwa serikali ili kuanza kusoften nyoyo za wananchi wa Mlima Kenya, ni kuweza kuambia ndio rais yuko na mapungufu, lakini mpe wakati aweze kuwatimizia yale ambayo aliweza kuahidi. Lakini wacha niwaulize hivi, itachukua miaka mingapi kwake Rais Ruto kuweza kutimiza ahadi za kampeni? Ni miaka 10. So wananchi, kitu ambacho ninawaomba muweze kuchanuka akili. Wabunge kama hawa watarudi mashinani, waanze kutudanganya, waanze kutubebea akili, kwa sababu wameweza kugundua kwamba serikali ambao wanaitetea haitaweza kurudi mamlakani. See you in the next video. Mliweza kuona mtu kama vile Kimani Ichung'wah ameanza kuhamisha familia yake kutoka nchini Kenya kuelekea South Africa. Kwa sababu gani? Amegundua kwamba chake hakipo. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.